Habari mtazamaji wa EATV, bila shaka umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania kupitia mpango wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele imewataka wananchi wote kumeza dawa za kuzuia magonjwa hayo kama yanavyoelekezwa na wataalamu wakati kampeni ya kutokomeza magonjwa hayo hapa nchini inapoendelea. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mratibu wa mpango wa taifa wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele Dr. Upendo Mwingira, ambapo amesema kuwa magonjwa hayo yasipopatiwa kinga yatakuwa na athari kubwa kwa jamii.
Magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ni magonjwa ambayo yanaathiri jamii ya watu, hususan wale wenye kipato cha chini na wanaoishi katika maeneo duni, maeneo ambayo hata upatikanaji wa huduma za afya ni mgumu. Magonjwa hayo ni kama vile matende na mabusha, usubi, trakoma, kichocho, minyoo ya tumbo, homa ya malale, kichaa cha mbwa, tegu, tauni pamoja na mengineyo. Yapo kama 20 hivi, lakini kwa bahati nzuri Tanzania tunayo kama 9 tu ambayo tunayo katika jamii zetu. Maambukizi ya magonjwa haya yanatokana na kuenezwa na wadudu kama vile mbu, nzi au konokono. Athari za magonjwa haya yasipotibiwa mapema ni kubwa na ni pamoja na saratani ya kibofu cha mkojo pamoja na ini, upofu, utumbo kujifunga, dalili za kifafa, na magonjwa haya husababisha vile vile ulemavu.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini Tanzania TFDA imetoa mafunzo kwa wasindikaji wadogo wa bidhaa za chakula wapatao 417 katika mikoa ya Dar es Salaam, Singida, Mbeya, Arusha, Mwanza na Dodoma, ikiwa ni mpango mkakati wa mamlaka hiyo hapa nchini kulinda afya za Watanzania kwa kuhakikisha kuwa chakula kina hali ya usalama. Hayo yameelezwa leo na afisa habari wa TFDA Bi Gaudensia Simwanza alipokutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kueleza mikakati mbalimbali ya kusimamia wazalishaji wadogo wa chakula hapa nchini.
Waweze kwanza kujua sheria, kanuni na miongozo ambayo inahusu usindikaji wa vyakula. Na si tu vyakula, tunasema vyakula salama, ili sisi watumiaji tusipate madhara yoyote. Hadi sasa Mamlaka ya Chakula na Dawa imeshatoa mafunzo kwa wasindikaji wa bidhaa hizi za chakula wapatao 417 kutoka katika kanda zote nchini. Tunapoongelea kanda, tunaongelea kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam ndio una represent kanda ya Mashariki, ambapo wajasiriamali 90 walipata mafunzo. Alafu kanda ya kati ambapo Singida wasindikaji 44 walipata mafunzo. Kanda nyanda za juu kusini mkoa wa Mbeya wasindikaji 76, kanda kaskazini Arusha wasindikaji 54 na kanda ya Ziwa Mwanza wasindikaji 55. Lakini pia kwa kanda ya kati Dodoma kwa nafasi nyingine tulitoa mafunzo kwa wajasiriamali 98.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Wafamasia nchini Tanzania leo wamekutana na wauzaji wa dawa muhimu ili kujadili namna sahihi ya kuweka mikakati kati ya wauzaji wa dawa muhimu na wale wenye famasi. Akiongea na vyombo vya habari wakati wa mkutano huo, mwenyekiti wa Baraza la Wafamasia Dr. Romuald Mboasi amesema kuwa bado kuna wamiliki wanaokaidi kubadili maduka kutoka dawa baridi na kuwa dawa muhimu, jambo ambalo ni ukiukwaji wa sheria iliyowekwa.
Kwamba hao wapewe muda zaidi ili waweze aidha wabadili hayo maduka yao kuwa maduka ya famasi hapo hapo walipo, au wayahamishe haya maduka wakaanzisha maduka ya dawa muhimu sehemu ambazo zinaruhusiwa. Unajua mradi wa duka la dawa muhimu saa hizi umeenea mikoa yote. Kwa hiyo mbadala wa duka la dawa baridi ni duka la dawa muhimu. Kwa hiyo hakuna athari yoyote, ni kwamba inatakiwa duka la dawa baridi libadilishwe liwe duka la dawa muhimu huko iliko. Kwa mfano wilayani hakuna tatizo kubwa sana kwa sababu famasi hazipo. Sawa? Yapo maduka ya dawa baridi.
Haya yanabadilishwa kuwa maduka ya dawa muhimu.
Hivi mambo ya kuuza madawa feki wenyewe ndio wanaosababisha, au wataalamu wakingeweza kuelimisha watu wengi jinsi ya utoaji wa dawa, ndio watu wangeweza kutoa dawa vizuri. Kwa mfano mafamasisti ndio wanaosimamia mafamasi, ni mafamasi yao. Kwa hiyo wenyewe wanataka sisi tuende nje ya mji, wenyewe wabaki Dar es Salaam. Mimi kwa mfano nimekaa miaka 10 nafanya biashara hiyo hiyo ya duka la dawa muhimu. Leo hii nakwambia wewe hufai kufanya duka la dawa muhimu. Hao watu ambao nimeweza kuwahudumia miaka 10 ya nyuma wameathirika kiasi gani? Na hao nisiweze kuwahudumia kama miaka niliyoweza kuwahudumia miaka ya nyuma.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.